Agano Jipya. Shida moja kila siku nimekuwa nasema, Wasabato wengi wanaishi kwenye kipindi cha Agano Jipya huku akiishi maisha ya Agano la Kale. Je, Mungu aliposema ninaleta Agano Jipya, kwa nini hamlitaki Agano Jipya? Kwa hiyo ndugu yangu,
Ndani ya sanduku,
Ati akatia mbao za amri 10 ndani ya Hiyo sanduku liko wapi?
ndani ya sanduku.
Ufunuo 11:19. Changamka. Ufunuo 11:19. Mimi ni mwanafunzi tu.
Inasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu.
Changamka msomaji. Tulia. Wewe unasema amri zilisha na siko ndani ya sanduku la agano. Na sanduku la agano hata sasa liko wapi?
Liko mbinguni,
Ndio Musa aliambiwa atengeneze mfano wa maskani ambayo aliona Eh.
mbinguni.
Kumbe siku ya Pentekosti ambayo na huyu mwalimu mara ya kwanza alisema ni ya Jumapili, ndio hiyo inaitwa siku ya Bwana, ambayo hata katika Kigiriki na ufafanuzi wake wamesema ndio siku ambayo mitume walikuwa wanakusanyika kusali, kumega mkate na kufanya ibada.
Hiyo msomaji, je, wanafunzi wa Yesu walitunza sabato au kutunza? Matendo ya Mitume 11:26. Changamka msomaji. Sekunde.
Matendo ya Mitume 16:13 nasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa
16:13 basi. Ndiyo. Hata siku ya Sabato Ndiyo. Ndiyo. Tulia, huko si kwa sinagogi, ni kando ya mto. Baada ya Paulo kusema tunageukia mataifa, alisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:46, Matendo ya Mitume 16:13, wanatunza Sabato bado.